Karibu katika episodi ya tatu ambayo katika maisha ya ughaibuni alipopitia Steven Seagal, ambayo hii stori ya tatu ndiyo ni stori ambayo inampelekea kwenda South Africa na kurudi Afrika na kuto kusafiri tena South Africa. Lakini stori ya tatu labda nikuzungumzia kidogo, ni stori ambayo ni nzuri, ina mikiki mikiki zaidi, ambapo tutajua mwanzo wa kuanza kuingia kwenye madawa ya kulevi na mwanzo kwenda kufungwa jela ndani ya miaka 6. Na chengine zaidi, kuna ile swala la yule mwanamke ambaye ni mkewe ambaye alizaa naye, alitaka kumuua, na sio yeye tu mkewe, hata baba zake walitaka kumuua pia, na sio baba zake tu, hata mashemeji zake nao pia walitaka kumuua. Kwa hiyo fuatilia hii season ya tatu ambayo tunakwenda kuzungumzia maisha ya Steven Seagal ambayo alipokuwepo South Africa. Tuendelee Seagal.
Safari ya tatu nilivyokuwa na Juma Setebe, kwa sababu kama nilivyoongea ile season zilizoisha, kipindi kilichoisha, ni kwamba baada ya kupewa dola 300 300 tulitumia tu dola 100 100. Kwa hiyo tulivyotumia dola 100 100 tukabakia na dola 200 200. Lakini hata hivyo hatukutaka kukaa sana Tanzania kwa sababu tulikuwa tunaona tukiishiwa zile hela ina maana na sisi tutabaki kuwa hapa hapa Tanzania siku zote. Kwa hiyo pale kuna kijana mmoja anaitwa Haji wa Mbeya, alitokea Mbeya, na yeye akapata connection kutoka na ndugu yake anakaa Vingunguti, tunamfahamu, akamleta kwetu, akamkabidhi, akasema mimi huyu ndugu yangu ametokea Mbeya isipokuwa hajawahi kwenda South Africa. Kwa hiyo naombeni muwe naye pamoja, nendeni mpaka mfike naye, msimwache njiani, kwa sababu kuna watu wana tabia ya kuacha watu njiani, wanachukulia fedha zao alafu wanawatelekeza. Kwa hiyo pale mimi nikakubali, na kama ilivyokuwa kwa Juma Setebe naye ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tukamchukua yule Haji wa Mbeya, wakati huo tuna temporary wote. Tumeshakata temporary, vile vile visa tulikuwa tumeshazigongea hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo safari ikawa ni safari nzuri, safari salama. Tumetoka hapa hadi Mnazi Mmoja, kipindi hicho mabasi ya kwenda mkoani ilikuwa Mnazi Mmoja. Tulipotoka hapa hadi Mnazi Mmoja pale tukapanda gari, kweli tulipopanda gari, gari safiri kutoka hapa hadi Mtwara tulitumia siku 2. Tulifika Mtwara kama kawaida pale. Tulikuwa tumeshajua kwamba hapa kuna watu wanawagea watu hela alafu wanawaibia hela. Kwa hiyo pale kwa sababu tulikuwa tumeshapajua kwa mzee Side pale Mocímboa da Praia, ikabidi mimi nikawaelekeza wenzangu na Setebe naye alikuwepo kwa sababu na yeye alikuwa ananisikiliza mimi. Nikamwambia twende wote hadi kwa Saidi pale Mocímboa da Praia. Kwa hiyo hela zetu zilikuwa salama na tumevuka salama na visa tukawa tunazo. Tulikaguliwa kwanza pale na moto, wanajeshi na ofisa ule ofisa uhamiaji, lakini walikuta visa tayari tumeshapewa visa za Mozambiki. Kwa hiyo ina maana sisi pale safari yetu ilikuwa ni kupanda tu gari na kuondoka. Lakini wakati huo huo tunaondoka, gari zao si unajua gari za kuunganisha unganisha.
Yeah.
Ina maana pale tulipanda kutoka Palma hadi tukawa tunaelekea sehemu moja inaitwa Msimbwa kwa Saidi. Lakini tulipopanda gari kutoka huku na moto hadi pale Palma pale, Setebe akawa ananiambia mimi, ndugu yangu, mimi bwana najisikia vibaya sana. Naona kama hii safari sitoweza kufika tena. Kwa sababu gani? Kuna kitu mimi nahisi kitakuwa nimetumiwa ambacho sio kitu kizuri. Mimi nikamwambia wewe vipi? Mbona unaongea hivyo, acha uoga. Nikajua anaogopa. Nikamwambia acha uoga. Akasema hamna, sio uoga. Yaani ile afya yake ikawa inaonekana kabisa, yani ile, yani amekuwa mnyonge ghafla. Baada ya kuona vile mnyonge, lakini tukaenda kwa sababu ile ilikuwa asubuhi. Tukaingia sehemu moja pale Mocímboa da Praia, lakini sio pale kwa yule Saidi. Yaani huku mwanzo mwanzo huku. Tulivyoingia sehemu zile pale zile tukakuta kwamba Setebe yule, tumeenda kwa mama kwanza, tukamwambia mama atukorogee uji kwa sababu ilikuwa asubuhi sana. Mama alipokuwa mtukorogea uji pale mama tukaanza kunywa ule uji. Tulipokunywa ule uji, lakini wakati tulipomaliza tu Setebe akaanza kutapika.
Setebe.
Akaanza kutapika. Baada ya kutapika mimi nikawa na mshangao sasa, kwa sababu alishaniambia kabla ya alishaniambia kwamba bwana mimi sijisikii kwenda na najisikia kama nitakuwa sifiki huko. Nikamwambia acha uoga, lakini pale pale wakati anatapika kuna vitu vilikuwa vinatoka vitu vyeusi tumboni. Kwa hiyo vile vitu vyeusi vilikuwa vinatoka na yeye akasema hapana, Mimi siendelei na safari. Lakini wakati huo tulikuwa tumeshanunua saa. Yaani hela nyingi vile vile tulikuwa tumezinunulia saa na hela nusu tulikuwa tumezihifadhi. Kwa hiyo pale yeye Setebe akasema mimi naomba mnipe hata saa hata 5 au 6 na hela kiasi hichi kidogo ili nirudi Tanzania. Mimi nikamsihi twende twende, akasema hapana mimi siendi. Kweli silikipu tatu Setebe akaamua kurudi. Kwa hiyo alivyorudi Setebe akatuacha mimi na Haji. Mimi na Haji kutoka na Setebe ule idadi yake kwa sababu aliipunguza. Kwa hiyo sisi nauli yetu ikawa tena imeongezeka kwa kutokana na Setebe yeye amerudi. Kweli sisi tukaondoka tukafika hadi sehemu moja ambapo panaitwa Mocímboa da Praia. Kwa hiyo yule nilipohadisia kwa ule kijana ambaye tulikutana naye mara kwanza na Jose, tulipokutana naye yule Senani yule Saidi akatuelezea kwamba mzee wangu alishafariki tokea mwaka jana, mzee Nyoka ambaye ndo alitugeaga zile dawa zile.
Kwa hiyo mulirudi kwa baba yake Saidi.
Baba kwa Saidi mwenyewe.
Kwa Saidi mwenyewe ili awapeleke kwa ule mzee ambayo dawa zile ambayo mara ya kwanza.
alitugea zile dawa mara ya kwanza.
Kwa hiyo mlitaka kwenda kujikinga kwa maana kwamba.
Tulikuwa tunataka twende tukajikinge.
Kwa hiyo baada ya kukwambia yule mzee ameshafariki tayari toka mwaka jana, imekuwaje?
Alipotuambia yule mzee amefariki tokea mwaka jana, sisi tukasema ina lillahi wa inna ilaihi rajiuni.
Rajiuni.
Tukasema bwana mzee wetu, lakini alitupa dawa ambayo kweli ilitufikisha South Africa. Lakini hata hivyo sisi wenyewe tulifika South Africa kweli tulikiukaga masharti kwa ile safari ya mara ya kwanza ile.
Ya kwanza nakumbuka.
Tulikiuka masharti. Kwa hiyo sisi zile dawa tukaziacha pale pale ambazo kama unakumbuka zilikuwa karatasi za Qur'ani.
Za Qur'ani ya.
Kwa hiyo pale Mocímboa da Praia hatujakaa sana kwa sababu tulikuwa tuna uhakika kwamba tuna visa tumeshapewa ya mwezi mmoja. Kwa hiyo pale sisi tukapanda basi tena, mimi na yule Haji wa Mbeya. Kuhusu huyu Juma Setebe alikuwa tayari, yani hatuna mawasiliano naye.
Yeye amesharudi zake.
Yeye ameshauri zake Tanzania.
Tuendelee.
Tukaendelea pale tukapanda mabasi mawili, tukafika sehemu moja inaitwa Mshope. Mshope ni sehemu ambayo ni njia panda. Yaani huku kuna njia inatokea boda inatokea Malawi, alafu huku kuna boda ambayo inatokea Tanzania, na sisi ndio tulikuwa tunatokea Tanzania. Ina maana upande wa Malawi na Tanzania kuna sehemu barabara zinakutana kama sio kama ni njia panda yani. Ile njia panda ndio inaitwa Mshope, ambapo unakumbuka katika ile hadithi nilikuhadisia kwamba nilienda kuomba wanigee hifadhi alafu wanisaidie chakula, lakini nikamkuta mjumbe anaongelea kuhusu nyama chuya.
Nyama chuya.
Unakumbuka nilihadisiaga kwamba nilikimbizwaga pale.
Ulikimbizwa nakumbuka.
Alafu nikapelekwa kituo cha polisi, mzee akaniandikia. Sasa ndo kipande kile sasa.
Kwa hiyo hapo subiri kwanza. Je, kwa yule polisi ulirudi tena kwa yule polisi kwenda kumcheki au uliendelea na safari zako
Kwa yule polisi, yani kwa yule polisi sijaenda.
kwenda kumshukuru?
Kwa sababu sijaenda kwa sababu gari tulopanda ilikuwa na connected moja kwa moja pale haisimami yani.
Okay.
Yani ilikuwa yani inatoka huku nyuma ambako wanapaita si nani wanapaita Dondwe. Kwa hiyo Dondwe hadi tunakuja hapa nani hapa nilipopataja hapa. Panaitwaje nilipokutajia?
Si, nini sijui.
Panaitwa okay, nitapakumbuka kwa sababu hata mwanzo nilikuwa nakuhadisia nikapasahaugi. Kwa hiyo pale panaitwaje? Panaitwa Likwadala sijui kitu kama hicho. Kwa hiyo pale ina maana pale sisi pale tupanda gari moja kwa moja likawa linaelekea Mashishi sasa. Yaani kwa maana hiyo hii safari ya tatu tulikuwa hatujapata tabu, hatujapata kizuizi chochote hadi tumeingia hadi moja kwa moja hadi Sangalasia. Ina maana yani tumefika hadi moja kwa moja tumefika hadi Maputo ambapo kwa ule mama naye vile vile. Tumefika pale Maputo kwa ule mama kwa bahati mbaya hatukumkuta. Tumekuta mama ameshasafiri na yeye amerudi nyuma, amerudi huko Kilimani.
Mama yupi sasa huyo, yule ambaye aliwasaidia mwanzo?
Yule mama alotusaidia mwanzo yule. Yule tukamkuta yeye hayupo, ameenda na familia yake, wameenda huko Kilimani kwa sababu yeye alikuwa na watoto wawili tu, wa kike wale.
Wa kike wale.
Kwa hiyo pale ina maana sisi tulifanya ile begging, tumegonga geti lakini tukaona kimya. Na kwa vile yule Haji naye alikuwa na haraka, kwa hiyo pale tukapanda treni moja kwa moja mpaka Sangalasia boda.
Sangalasia,
Tulipofika pale Sangalasia boda pale, ina maana kwa sababu nilikuwa nishajua tunafanyaje, tukaenda moja kwa moja hadi kwa wale jamaa wale, na hela tulikopo tunayo, tulikopo tumechange tuna kama randi 100 hivi. Kwa hiyo katika randi 100 wale walitaka kila mtu alipe randi 100 ili kusudi twende tukavushwe, lakini mimi nikaongea kwamba sisi Tulishawahi kuvuka hapa, lakini tulishawahi kutoaga nguo tu, hatujakuwa na hela. Mmoja hapo alinikumbuka akasema kweli mimi huyu namkumbuka, walichukua nguo nyingi zilizotununulia mama, kama unakumbuka ile story ya mara kwanza.
Nakumbuka zile nguo zile.
Kwa hiyo mmoja alinikumbuka. Kwa hiyo pale ikawa rahisi, tukatoa randi 100 kwa watu wawili, ambapo tulipotoa randi 100 kwa watu wawili tumekaa pale hadi saa 7 za usiku. Saa 7 za usiku jamaa wakatuchukua, tuko na watu wa Mozambiki kama karibia hata 300 au 400 hivi, wakatuvusha pale. Walipotuvusha pale, kwa hiyo tukaingia Komatipoort. Tulipoingia Komatipoort tukapanda treni mpaka Johannesburg. Tulipofika Johannesburg tu, kitu cha kwanza kwa nilivyofika, ilibidi mimi nikaenda kwenye hizi simu wanazo public phone hizi. Nikaenda nikapiga simu, nilipopiga simu ikaja kupokelewa nyumbani kwake na Jose, ambapo ani Jose kipindi hicho yeye mwenyewe naye alikopo ndo yuko safarini naye anakuja. Ina maana sisi wakati tunaenda South Africa na Jose naye alikopo naye anakuja nyuma yetu. Kwa hiyo simu ile alipokea mama yake mdogo Jose, nikaomba niongee na nani, na dadangu. Dadangu nilivyoongea naye ananiambia ndio huyu mwenzio amerudi, amefika salama, isipokuwa alipofika hapa akaanza kuugua ukichaa. Yaani ina maana alikuwa anatembea majalalani, anakula majalalani.
Yupi sasa kwa kichaa?
Setebe.
Setebe tena alirudi akawa anaumwa sasa.
Setebe alikuwa anaumwa, alikuwa kichaa, akachanganyikiwa kutokana na ile hali iliyomkuta ile. Sema kuna ndugu mmoja, ndugu yake ambaye anaitwa Abdu Teacher, yule jamaa wa pale mbele mwenye duka pale. Yule alimchukua akampeleka sijui kwa mtaalamu mwenyewe unavyosema, ndo akaja kuwa vizuri. Nitaendelea kukuhadisia Setebe, nilikutana naye tena ujue Cape Town hiyo.
Okay, tuendelee mbele.
Kwa hiyo sisi pale tulipofika pale Johannesburg pale ikabidi tukakaa kwanza. Mimi na ule aji wa Mbeya. Tumekaa mimi na ule aji wa Mbeya, nikamwambia sasa hivi tusiwe na haraka ya kwenda kupanda meli. Kwanza sasa hivi tuangalie kwanza tutakachopata ni nini, ili kusudi hata tukienda huko mbele huko kwenda kupanda meli tuende na kitu ambacho kinaweza kikatusaidia tutakapokuwa labda imetutokea bahati mbaya ya kurudishwa. Kwa hiyo pale tulipokaa pale Johannesburg kwanza vile vile tulikaa tena kama muda wa kama miezi 8 hivi. Miezi 8 pale tukawa tunafanya kazi kwenye viwanda vya